Good morning, good afternoon, good evening, and good night, everyone. Those who are experiencing night at this particular time. Karibuni sana. Hii ni advice tu ambayo nataka kupatia ndugu yangu David. Na hii advice, however much it is heavier on me, lakini mimi ninge advise my brother Fred, my brother David, Senior Dave, mbona usishughulikie Fred kwanza, muende Zanzibar, Fred arudi akiwa sawa. Imagine Fred is an intelligent officer, na hata kama hauwezi ukaniamini, but ninajua unaweza ukaamini Fred. Mimi nilipokuja nikapata mnafanya kazi na Fred, Fred nilipata kuwa a very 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 good guy na is a very loyal person to you. Na nataka kuambia ukiona in the rule of interrogation ama asking of questions, wakati ambapo sisi ni investigators, we do ask questions. Ukiona unauliza mtu swali kisha anaongea akiretract, anaongea akiretract, inamaanisha kwamba labda nilikuwa naanza kukwambia unajua mimi kama they know ninafanya okay, nilikuwa nasema unaona vitu kama hivyo. So those retracting kind of lines inafai kupatia ka red flag. Na juu wewe si officer, haujui vitu kama hivyo. Kama kuna mtu ambaye anaficha mambo mengine, hauwezi ukajua. And that is why Fred is going to be important here, because Fred is an officer na anajua na ni DCI, ni investigator, anajua rules of investigation and asking of questions, anajua the red lines and the things to note, hata kama mtu hajakuambia ukweli yenye unataka, but venye anaongea. Hujaiona kuna watu ambao wanaweza ulizwa swali na wawachwe, tuseme kwamba that person is innocent, lakini kuna mtu anaulizwa swali na asemi ukweli, but anapelekwa mpaka torture house, anapelekwa mpaka katika kiwango cha kuweza kuwa threatened ndio akaweze kutoa maneno. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapata ya kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanazungumza, lakini it needs the mind of a police officer trained into asking questions ndio akaweze kunotice ya kwamba this person is lying. So wewe hao watu hata kama wanakudanganya, mimi sisemi wanakudanganya. Please, I want you to hear me very well. Sijasema ya kwamba kuna mtu ambaye siye kweli, kwa sababu they were police officers when they were working with you. So hapo, kwa sababu mimi no complaint has been lodged in the office against them, siwezi nikapinga, but you must have Fred to get you or to help you detect these people easily. So mimi ninaomba tu, najua ya kwamba mimi saa hizi labda kuni trust itakuwa ni ngumu, kwa sababu the intention of the man ambaye tunang'ang'ana kumweka ndani alitaka iwe hivyo, but mimi ninajua kwamba watu wanasema ninaongea mingi sana, so nitapunguza kuongea na nifanye kazi zangu, but naomba ndugu yangu, peleka Fred Zanzibar akuwe sawa, because wacha nikwambie hii insanity pia, nisiite uenda wazimu, Fred sio mwenda wazimu. Hii insanity pia, or maybe we call it mental illness, pia iko na stages zake, na itafika wakati ambapo tukichukua time mingi sana refu, mtu anaweza fika to a level ya kwamba anafika in a level of schizophrenia. So Akifika kwa hiyo level ya kwamba sasa ameanza kusuffer from schizophrenia, schizophrenia inachukuanga tu kitu kama wiki 2, unanielewa? Kama wiki 2 na inaleta anza kuleta the neurosyphilis. So neurosyphilis ni kitu yani sasa the brain nerves zinaanza kushrink na kukua numb, na wakati ambapo hiyo itakuwa imetendeka, utapata kwamba mtu anaenda na anaingia into permanent brain paralysis. So ikifika kwa permanent brain paralysis, it is not easy to be retrieved back, na kwamba mtu akuwe sawa. So mimi ninaomba tu ya kwamba we try both prayers and even the hospital kama inawezekana. Itafute tu hospitali ingine mzuri, although najua it is expensive. Najua it is expensive. Mambo ya kutibu insanity ni expensive kwa mahospitali ndio, lakini tunaweza jaribu. Najua scientists ambao wako hapa wanaelewa, madaktari ambao wako hapa wanaelewa what I'm saying, talking about. Because huyu ndio jamaa wako, huyu ndiye confidant wako, huyu ndiye soja wako ambaye alikuwa ready na hata kukupigania, alikuwa ready na hata kufanya kila kitu so long as uko safe. Why don't you, my brother, make sure this guy is well? Alafu hao watu wenye sasa wanakuja sijui oh, walifanya nini, walikuwa undercover nini. So by mistake you took that poison and died. Sahii angekuwa anapigia nani story ya kwamba alikuwa undercover kusaidia? Ni nani angekuwa amekaa kwa kamera yake akimwambia, oh, mimi nilikuwa undercover? So alikuwa undercover mpaka kukuua? Ama hiyo kitu haikuwa ni sumu? Na kama haikuwa ni sumu, mbona iliangamiza, iliumiza wenye walikunywa? So there is something fishy here, my brother, which I know it is only my good friend DCI Fred anaweza aka. Hiyo ni story ambayo yeye tu ndiye anaweza akatatua na kujua undani wake iko vipi. So take this person, kama Zanzibar utampeleka ikosekane, we can still take him to hospital pia. There are better hospitals, although ni expensive because ni kitu haianzii pesa kidogo, ni kitu ya mamilioni ndio, lakini maisha ya mtu na pesa hauwezi ukalinganisha. Hiyo I don't want to make promises, lakini juu mimi nikimake promise sioni, kwa sababu what I'm being paid is even less than my budget, but I can also try and chip in into that contribution ya kumpeleka hospitali. So mimi naomba enda ujaribu na yeye Zanzibar. Ikishindikana Zanzibar, tuanze sasa ni namna gani tunaweza mpeleka a good mental hospital. Wachana na Mathari. Mathari is just a rehabilitation, a rehab for mad people. Apelekwe hospitali nzuri yenye atakuwa monitored na atibiwe mapema kabla haja develop schizophrenia. Because akidevelop hii, my brother, huyu atakuwa insane forever. We love you. We love you. We love you people. So sometimes listen to advice. Take this man to Zanzibar. Ikishindikana Zanzibar, inamaanisha kwamba labda umejua kuna vitu zingine zinakuanga unaweza dhani ya kwamba shetani ni muongo na anajuanga kuingilia kuchukua neema ambazo sio zake. Labda utapata tu ya kwamba kuna something ambayo hiyo penye mulienda siku hiyo ilikuwa tu we call it a coincidence. Do you know the reason why mimi most of the time I don't beat people, I don't beat people? Kwa sababu labda kuna mtu ambaye labda mwili wake ilikuwa mnyonge kabisa na ni mtu ambaye was almost dying, alafu wewe muhit aanguke chini akufe, watasema wewe ndio umemuua.
Na labda hata hujamhit ngumu, umemsukuma tu hivi na unashtuka ameenda. So maybe you might even find out that my brother DCI was suffering from a certain mileage of the brain. Alafu sasa wakati ambapo mlienda huko, labda faith yake ilienda ikashtuka baada ya labda kusalimiana vitu kama hivyo. Hii sisemi ni hivyo, juu mtu pia akishtuka katika moyo inaweza reactivate, inaweza activate that na aanze kuona some shades, kizunguzungu, alafu inamzungusha na inambadilisha akili. That is also there. So ndio nasema tumchukue tumpeleke Zanzibar kwanza, kama ni spiritual itaisha, na asipopona Zanzibar, tuanze safari ya kumpeleka in a very good mental hospital, hata kama sio Kenya. I know hapa South Africa kuna very good mental hospital. India, there's a very good mental hospital. We can try those options, guys. Let us not lose a soldier. Freddy was a soldier, a very good soldier, and a dedicated one. And I know people love him, and people will help you to help him. So that's all. That's what I can say. I just beg you, my brother, just listen to me. Yeah, today I'm at home anyway. Sijaenda kazi. It's a weekend and I thank God ninapumzika tu hapa, nasoma Biblia nikilala, nikikunywa maji. So ninaomba kwamba wale ambao mnanisikiza, to my subscribers, continue subscribing, like the video, na pia ukaweze kuita mwingine na mwingine, ndio tukaweze kuwa a big community. Share this video and God is going to bless you.